Najua ni Gaucho Ghetto President. Leo nimekuja kukutana na rafiki yangu almost 2 hours ama 1 hour na ndugu yangu at the Lion, Art of Lion. Vile mnajua ni Gaucho, yale nataka kusema leo nimeona ndugu nani ule jamaa alikuwa former deputy president mkaaji ya Mathira, alikuwa na mkutano leo kuform chama ambayo ni ya nduru. Sijui Gachagua ameona Wakenya ni visiwi ndiye awekee sisi alama ya visiwi. Kwa nini Gachagua anadharau Wakenya? Alafu anavaa ni kama mtu wa Shaolin Temple, wale nguo ya Shaolin Temple, hajavaa hata uniform ya chama, amevaa nguo ya Shaolin akienda kukutana na Bruce Lee, ndiye alikuwa anavaa hivyo, wakaenda kukutana mahali. So mi nataka kuambia ndugu yangu Gachagua, nataka kuambia President William Ruto, President, wewe umesharudi kwa kiti juu nimepiga hesabu yangu. Gaucho sikukuwa mzuri sana kuhesabu, lakini nimepiga hesabu yangu, tumejua ya kwamba William Ruto amerudi asubuhi kwa sababu ya kitu moja. Kama Gachagua angekuwa mtu mzuri na anataka Ruto aende, angesema mimi kama Gachagua first, mimi nilikuwa mwizi ya kondoo ya Uhuru na ndio nikakata miti yake na mimi ni mwizi. Sasa ndio tutoe huu Ruto ambao wanasema ni mwizi. Nimewacha kufungua chama yangu, watu wetu wote wa Kikuyu wote wa join chama ya Jubilee ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na juu ni mchoyo na anajua Uhuru bado ameshika hiyo story ya kondoo yake, aliiba kondoo mnono hajarudisha. That's why amekimbia kwa chama yake. So mimi nataka kusema ya kwamba kitu ya kwanza, Nairobi tutachukua viti yote. Unaona, kwa sababu Uhuru atakuwa na chama yake Jubilee, Gachagua atakuwa na yake ile ya matusi. Ya pili, Gachagua anasema ya kwamba eti hiyo chama yake itakuwa chama ya kufungua Wakenya. Mimi nauliza, sisi wana ODM tuko na alama ya machungwa. Mtu akigonjeka hospitali, daktari hawezi kuandikia kwamba uende mahali upigiwe nduru ya maski, eti mtu akupigie nduru juu hiyo ni ya visiwi, eti utoke hospitali uandikiwe nduru. Hakuna. Unaandikiwa machungwa, na ukishakula machungwa, ukishakula unakula machungwa moja, alafu unaweza beba hata na wheelbarrow ukipumzika, mtu akisukuma wewe akipeleka wewe kwa nyo. Lakini Gachagua amekuja na alama ya nduru wa Kenya. Wa Kenya, Gachagua anataka hii Kenya ikuwe na nduru. Hiyo nduru, hiyo alama ameleta ya nduru, eti anasikia ground. Mimi nataka kusema ya kwamba President William Ruto, hii game tumemaliza. Wewe fanya tu, vaa tu ile suti zako za Mobutu Sese Seko, yeye wacha vaa hiyo longi zake za Shaolin Temple, tutapatana huko mbele. Na mimi nataka kusema, mulisema mnapea Matiang'i, kama mungekuwa watu genuine, senior most kwa hiyo kikundi yenu ni Kalonzo Musyoka. Sasa Kalonzo atakuwa deputy na nani atakuja kusupport Matiang'i. Na mimi naambia President William Ruto, tunataka kujua Matiang'i ni kichwa ngumu. Fanya hivi, next week tuma maaskari ambao wamevaa plain clothes. Wazunguke tu kwa Matiang'i hivi, wasiongeleze Matiang'i na watupe tear gas moja. Kesho Matiang'i atachukua private jet arudi US. Hata kanyaga, hata hiyo story ya kusimama atawachana nayo. So mimi naombea president, tunataka kuona kama Matiang'i ni kichwa ngumu ama ni ile uoga yake ya zamani ndio ako nayo. Ya pili, Matiang'i kabla atuambie anataka president wa nchi hii, atuambie Baby Pendo nani alimpiga Baby Pendo. Kama mtu anaweza kuwa mtoto mdogo malaika, sisi wadogo atatupeleka, sisi watu wakubwa kama hii ambayo niko na meno ya kidheri, Matiang'i atapeleka mimi wapi? Unaona? Na mimi nataka niambie nani Gachagua, kama wewe ni mtu genuine, wakati leo unasema ya kwamba Ruto ameharibu cost of living, mimi Gaucho nilikuwa na lead maandamano ya cost of living. Unaona? Wakati nilikuwa na lead maandamano ya cost of living, ulikuwa unakimbia asubuhi kwanza unafanya zoezi kabla utupangie vile tutapigwa tear gas. Ulikuwa unakimbia kwanza zoezi na rungu, eti wewe ni mtu wa ground, ulikuwa unapiga nini ndio unatukujia. So mimi nauliza wewe, si ile cost living ndio tulikuwa tunaongea juu ya cost of living? Tulikuwa tunaongea mambo ya education, tulikuwa tunaongea mambo ya IEBC. Hizi vitu mnaongea yote Raila Odinga aliongea juu yake. Leo ndo natukujia nao ya kwamba eti Ruto ameweka cost of living, Ruto amekataa mambo ya IEBC, Raila Odinga alilia hii IEBC, Raila Odinga aliongea mambo ya cost of living. Wewe ulikuwa unapanga vile tutashikwa tutapigwa tear gas. Na mimi nataka kusema hivi Mr. President, Gachagua hajapigwa tear gas na Gachagua hajakimbizwa. Alisema atakimbiza wewe kama gari ya alisema baiskeli sijui ya nini. Mimi nataka kuambia, ulisema President Ruto atakuwa one term president. Mimi nataka kuambia wewe ndio utakuwa one term opposition. Hautaenda opposition tazana. One term opposition. Ikifika next 2020 for 2028 utakuwa huko kwa opposition, utakuwa huko resident wa Mathira kabisa. So mimi nasema Mr. President, Wewe usikuwe na wasiwasi na baba Kabora, wewe unataka tu kura ya watu wangapi? Unataka tu kura ya Raila Odinga, Mama Ida yangu na Junet Mohamed, hiyo peke yake imetosha, ndio utatangaza wewe. IEBC tushaunda na tushaunda IEBC yetu. Kama ukiona ni mbaya, wewe enda utengeneze yako, lakini hii ni yetu. Sasa sisi tuende tu print ballot paper sikuje tangaza Gachagua na timu yake kwa president, my friend. Na tunaambia Kalonzo, wewe pia lazima ukuwe ready, hakuna mtu anakuweka namba 2, lazima ukuwe number 1. Kama ni ngumu, sisi tuko na pesa ya kupea wewe ukampeni, utafute president kivyako. Asanteni na Mungu awabariki.